Wanajeshi 40 wa Israeli wameuawa huko kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Makumi ya wapiganaji wa Kipalestina wanaendelea na operesheni zao dhidi ya jeshi la Israel kwa kurusha makombora zaidi kwenye ngome za utawala wa Israel katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Kwa mujibu wa redio ya jeshi la Israel siku ya Jumapili imekiri kuwa wanajeshi 40 wa Israel wameuawa kaskazini mwa Gaza katika mapambano ya Palestina tangu kuanza kwa mashambulizi ya kijeshi ya utawala huo mjini Jabalia mwezi wa Oktoba. Ripoti hiyo aidha imesema wanajeshi 5541 wa Israel wamejeruhiwa katika kipindi hiki. Jeshi la Israel kwa kawaida linakabiliwa na tuhuma za kuficha idadi kubwa ya vifo vya wanajeshi wake ili wengine wasiogope kwenda vitani. Kulingana na takwimu za jeshi, idadi ya askari wake walioangamizwa tangu kuanza kwa vita vya mauaji ya kimbari huko Gaza tangu Oktoba 7 mwaka uliopita sasa imeongezeka hadi wanajeshi 824. Takwimu hizo zinajumuisha wanajeshi waliouawa katika ukanda wa Gaza, ukingo wa Magharibi, Lebanon na ndani ya Israel. Wapiganaji wa ukombozi wa Kipalestina wa Hamas wanasisitiza kwamba hasara ya vikosi vya utawala wa Israel ni kubwa zaidi kuliko inavyotangazwa. Hata hivyo, mpango uliopo wakati huo ni mpango wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na usitishaji wa vita kati ya Hamas na Israel kwa maana jeshi la IDF. Mazungumzo kadhaa yamefanyika huko Misri lakini bado hajazaa matunda. Lakini kwa mujibu wa baadhi ya taarifa zilizotolewa na mamlaka za Marekani kupitia waziri wa mambo ya kigeni Bwana Antony Blinken ni kwamba mazungumzo yanaenda vizuri na huenda kukasitishwa kwa mapigano katika kipindi hiki ili kuruhusu upatikanaji wa chakula pamoja na bidhaa zingine kwa ajili ya raia wasiokuwa na hatia na watu wote waliopo katika maeneo ya ukanda wa Gaza waweze kupata mahitaji muhimu. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Taarifa kubwa ni kwamba wanajeshi 40 wa Israeli wameangamizwa kaskazini mwa Gaza kwa kutumia makombora yaliyorushwa na wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas na ambao wanaendelea na mapigano licha ya kwamba Waisrael wameua watu wengi zaidi huko katika ukanda wa Gaza. Jina langu ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.